Ikuje tena kidogo. Ikuje, chukua juu.
Msaidiane ni kizito. Haya. Nini msalaba iko wapi? Portrait. Hiyo picha iko mbele. Pia hata kidogo. Shika. Shika. Leta hii. Wewe bebeni hii kubwa. Mwingine. Mwingine. Haya, twende pole pole.
Nyuma kidogo, nyuma kidogo.
Simama, simama, simama.
Nyuma kidogo.
Oh, iza.
Ushike shati. Shike shati.
Sasa wale wako na maua tutasimama, tunataka kuelekeza kichwa tuweke aje? Kichwa tuelekeze pande gani?
Hivi
Kuelekeza kuje huku.
Hivi nyumbani.
Miguu ikuwe huku. Kichwa tuweke pande gani tuelekeze aje?
Narudia tena.
Niwe gwethaga pale.
Kichwa iende huko.
Inaangaliwa huko nyumbani ama?
Twende kando kabisa. Haya, tupate wanaume pande hii wa kuipokea. Hapo hapo.
Ongea hapo.
Haya, tuipeane pole pole mpaka ikalie kwa nini? Kwa roho aliingia. Chukua juu kabisa. Haya.
Angalia saidi ile ikoaje. Patie Mama Precious nafasi. Mama Precious apatiwe nafasi aje. Tusonge nyuma. Haya, tusonge nyuma hivyo kidogo. Maua weka tu hapo chini ya nini ya ndizi hapo nyuma. Bora wasikanyage tu.
Jua hayuko hapo. Alienda. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru ya kwamba tumefika hapa mahali ambapo ni muhimu, na umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake ni kwamba mwanadamu ni mavumbi. Man aliumbwa na Mungu akiwa matope. Hiyo ndio sababu essence ya kuzika watu. Na hata Biblia inasema ya kwamba wewe ni mavumbi, mavumbi utafanya nini? Utarudi. Mtu anaitwa Precious hayuko hapa, hapana. The truth is Precious alienda hiyo usiku hiyo, was it a Thursday night or Wednesday night, whichever. This is her remains. This is her body. Parts of her body, I'm told. Tuko pamoja. Precious is in heaven. Mahali ambapo huwa tunahubiria watu ati huko, Precious ndio huko ako. Tuko pamoja. Na niseme hivi ya kwamba tunapompumzisha, tunapoweka mwili huu, tunauweka mahali unakostahili. Yetu mimi na wewe ni kutia bidii. You encourage yourself to soldier on in this walk of faith. Tunapoweka mwili huu mahali hapa, maombi yetu ni kwamba kama ambavyo tumesema huko, jamani, watoto wa eneo hili tusiwazike wakiwa huu umri, tuwazike wakiwa watu wazima. Pili, Precious alimpenda Mungu. Tunaomba tukiweka mbegu moja inatoka tu moja hivi sita, inachukua kuwa mingi. Tunaomba siku ya leo tunaweka Precious akiwa mmoja, tupate Precious wengi wengi tu, wasichana wanaompenda Yesu, wasichana ambao watakuwa mainjinia. Naomba ya kwamba neema ya Mungu tuliowaombea hii jamii, mkadumu mkaishi mpaka injinia mkamuona kwa nyumba yenu, mkaona yule ambaye alienda ndio huyu amerudi. Mungu si mdhalimu. God Is faithful. God is no one's debtor. Are we together? So what we are doing, we are doing what we require to do. Na hebu niseme pia ya kwamba vile ambavyo unaenda mbinguni, unajua watu wakati mwingine inawasumbua vile utazikwa. Of course ni vizuri kuzikwa vizuri, lakini ukiwa mwizi, hata tukikuzika vizuri haitabadilisha mahali ulienda, kwa sababu Precious alimpenda Mungu. Ndio sababu tuna uhakika wa kusema ya kwamba ako mikononi mwa Yesu.
Amen.
Tukaimba zamani, mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu.
Na.
Ainuliwe Yesu.
Amen.
Hatujui, hatungependa amalize vizuri, lakini kama ambavyo tumesema tayari, tumejiuliza, sijui kama unajiuliza hiyo. Hakuna mtu aliharakishwa, ninyi wenyewe watu waliokuja wameongea mpaka saa hizi. Sasa tutamzika kama mtu wa heshima. Historia yake, maisha aliyoguza, tunaomba hivyo, tunampanda siku ya leo ya kwamba Mungu ambaye huhakikisha ya kwamba kilichopandwa kinaota, tutapata watu wa namna hii, sio tu katika jamii hii, hata katika hii eneo na hata katika the larger family, na hata katika kanisa la Happy Church Free Area, mahali ambapo amelelewa.
Amen. Amen.
Tunaomba kwa neema za Bwana, Bwana atupatie Precious wengine wengi tu.
Amen.
Tutakuwa tukisema Precious walikuwa wengi kwa sababu ya neema ya Bwana. Shall we pray together?
Amen.
Baba, tunakushukuru na kuliinua jina lako. Nasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya muda kama huu ambao tumefika. This has been a long journey. Nakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo imeweka jamii na watu wa karibu kuweza kutembea muda huu. Tunahitaji kukubali this has happened for her. What ile imebaki ni sisi, we move on. Kwa hivyo nitauliza gia ya kuteremsha iko wapi? Iko hapa. Tuulize Mr. Munene. Saidia Mr. Munene, Reverend Njeru, mkuje na yeye, tembea na yeye hapa. Hapa. Na ikiwezekana hawa watoto wake wawili, kujeni. Wakuje. Kujeni hapa. Njoo tuwasaidie tu wakuje. Kuja tu, kuja. Kuja tu. Kuja. Rohoni ni salama rohoni. Tunapoimba hiyo, Mr. Munene aonyeshwe jinsi ya kufungulia gia hii, afungulie,
Shaiya songa hivi.
aonyeshwe, afungulie, tuone akibali.
Songa hivyo Bishop.
Salama, salama.
Ni salama rohoni mwangu.
Oh, salama,
Salama rohoni. Baba yangu ni salama rohoni mwangu.
Tuimbe salama,
Ni salama rohoni. Ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenitulisha, ni salama rohoni mwangu.
Oh, salama,
Salama, haleluya, Salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu,
Tuimbe salama. Oh, tuimbe salama.
salama rohoni, Baba yangu ni salama rohoni mwangu.
Fungue njia hivi. Fungue njia kwanza hapa. Fungue njia.
Ni salama rohoni mwangu, salama
Salama.
Njia, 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 njia.
Njia hapa tupeane njia.
Atakuja hivi. Lazima atakuja hapa. So hapa tufungue.
Hapa tufungue, tufungue.
Hapa tufungue, tufungue tu please. Juu ya hii kitu ni pana. Alafu tufungue njia. Tupeane njia.
Fungueni njia.
Inamisha hivi.
Ni salama
Wachungaji kwanza.
Wachungaji kwanza peke yao, wachungaji peke yao. Wachungaji peke yao. Wewe mchanga.
rohoni, ni salama rohoni.
Haya, wachungaji peke yao. Haya, nasema hivi ya kwamba mwili kulingana na maandiko, mwili tunaweka wachungaji peke yetu, hapana gawa mchanga kwa jamii. Wachungaji peke yao, hapana kwa jamii tafadhali. Tutaweka na jamii hiyo, ni wachungaji peke yao kwanza. Tuko pamoja? Nasema hivi ya kwamba neno la Mungu linatukumbusha hawa waliolala, wale ambao wamelala kututangulia, tarumbeta ikilia, watakaoisikia ni wao. Wao ndio wanaoisikia kwanza, na wakiisikia watafufuka na watavikwa mwili mwingine. Hata ingawa watatambulika, lakini mwili utakuwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili ambao hautapata magonjwa tena, mwili ambao hata hauwezi chomeka. Tuko pamoja? A glorious body. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hivyo tunapofanya hii, tunaamini ya kwamba huyu mtoto wetu, dada yetu, wakati utakapofika atasikia tarumbeta, ataamuka. Then tutamulaki sote Bwana wetu mawinguni.
Amen.
Shall we pray? Father, we thank you and bless you. We honor you and glorify you. Even as we do this that we ought to do, returning the remains of our daughter, our sister to the soil. That Lord of all glory, you shall be honored in Jesus' name. Amen. Tutarusha mara mbili, wachungaji turushe naposema maneno haya. Wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wangepewa nafasi wapite, watuondokee tafadhali.
Wapite, fungua njia hapo, wachungaji wapite. Wachungaji
Wanapo kila mmoja na utaweka, tungoje sote, tutaweka kwa pamoja, tutaweka kwa pamoja. Watu wa jamii tutaweka kwa pamoja, usiweke tafadhali. Kila mmoja wa jamii uma mchanga, unao mchanga. Sasa watu wa jamii una mchanga, uchukue ikiwa hauko karibu na nini. Alafu nitauliza tafadhali, tuweke sasa kwa pamoja kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuweke sote. Weka tu, weka tu. Kila mmoja weka tu, kila mmoja. Saidia Mama Precious kuweka yake. Msaidie kufungua yeye. Saidia. Tuachilie. Haya, na tuwasaidie tuwaondoe, tuwasaidie tuwaondoe, tuwasaidie tuwaondoe, tuwasaidie kuwaondoa, tuwasaidie kuondoka.
Tufungue njia hapa mchungaji sasa. Tufungue njia, watu wa family tusonge, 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 tukimaliza tusonge tu.
Wasonge, wasonge. Watu wa jamii tu, ikiwa haujaweka, unaweka moja, unarudi. Ikiwa kupata nafasi, watu wa jamii. Watu wa jamii. Alafu waondoke, tuwasaidie kuondoka, tutawaita baadaye.
Twendeni hivyo, nataka tupate njia.
Wasaidiwe tu. Wasaidiwe kuweka. Hiyo ni kukubali ya kwamba we cannot change this that has happened. There is nothing we can do. Tunakubali. Msaidie kuinuka. Msaidie kuinuka tafadhali. Asaidiwe kuondoka. Msaidieni aondoke. Msaidie, saidia mama pia ili tuweze kuendelea. Wale wanaweza msaidia wamsaidie. Sasa watu wa church, nyinyi ni wa jamii,
Ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Ngoja kidogo.
tunataka kupatia, ngoja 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 sasa.
Ngoja. Mzee ngoja.
Sasa tunataka kupatia wale watu wazee 60 years and above. Watu 60 years and above.
Utumishi Girls. Utumishi Girls waweke
Watoto waingie kwanza, tuweke wale hawa ndio masinia.
Haya. Tusonge tafadhali. Seniors.
Wa shule wabaki tu. Sasa wale senior people, alafu Utumishi Girls ndio watakuja next. Wewe uko na 60. Watu wa 60 and above. Watu kama mimi wale wako juu waletwe, senior people. Watu wa miaka 60, ikiwa uko 60 years and above.
60 years.
Hiyo. Watu wa shule wangoje tu. Watu wa 60 years and above. Mama ikiwa uko na miaka 60 na juu, ni nyinyi tunangoja. Na baba, asante. Ukiweka tu tosha. Weka moja hiyo tosha. Na alafu unaondoka tu, ukiondoka ondoka tu, rudi na kule ili tupate nafasi. 60 years and above, thank you. Asante. Thank you. 60 years and above, thank you. Asante. Na unaondoka tu unaenda mbali huko. Hii ingine tutafanya. 60 years and above. Asante. Mwalimu uko na 60. Oh, congratulations. 60 years and above. 60 years and above. Ehe. Basi ikiwa ni hivyo basi shule ya utumishi, Sasa tuelekeze shule zikuje, wakuje.
Utumishi Girls. Haya. Utumishi Girls, wasichana wa Utumishi Girls wapewe nafasi tafadhali.
Haya. Wasichana wakuje na wachukue mchanga hapo, waweke kijiko mzima.
Utumishi.
Vijana wapatiwe kijiko, wanaweka kijiko.
Weka vijiko chini. Wacha vijiko tuwasaidie wajiwekee.
Wapatie kijiko.
Panga tu Utumishi Girls wafungulie njia.
Wasichana chukua kijiko, weka kijiko kimoja, kijiko kimoja.
Tafadhali fungua tu njia.
Let's go.
Kijiko weka.
Twende tu, unajichotea, unaweka kimoja, unapatia huyo mwingine. Good. Thank you. Patiana. Good. Haya. Asante. Good. Haya, unawacha kijiko sasa, unaondoka tu. Haya, asante, asante. Thank you.
Thank you utumishi. Utumishi unachukua kijiko, unaweka kijiko. Watu wa utumishi, thank you so very much. Asante, asante. Bwana kubariki. Kimoja kimoja tu, kimoja kimoja tu. Naweka watu wa utumishi. Thank you. Asante, asante.
Itapata faraja, itapata faraja, itapata faraja, jamii mtumaini ya Bwana itapata faraja.
Patia mwenzako yule yuko kwa laini.
Ila damu yake Yesu sio wema wa kutosha.
Huko watu wameshona sana. Basi mnapita hapa, watu wa utumishi mnapita hapa. Utumishi, wenu wa utumishi. Pita hapa basi, pita hapa. Tunasema unapita hapa. Kuna njia rahisi. Watu wa utumishi ukiweka, pita hapa. Pita hapa. Pitia hapa tafadhali. So that tunaondoa jamu. Watu wa utumishi just come. Please, madam. Huku, huku, huku. Huku, pita hapo. Pita hapo. Ukiweka, pita hapa. Thank you. Pita hapa msichana, my daughter. Hivyo, unapita hapa. Pitia hapo. Rusha tu, rusha tu. Jipe nguvu. Haya, tutoe kijana mmoja aingie, tutoe hiyo. Tutoe hiyo kijiko, msaidie, muinue. Hapa naingia ndani. Pitishie huku. Msaidie pale.
Okay.
Ngoja, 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 kuna mtu. Kuna mtu, ngoja tu, ngoja tu tumalizie. Ngoja. Ngoja. Haya, msaidie, mshike mkono hapo. Haya. Haya, asante. Haya, rusha, rusha. Let's go. Asante, pita hapa. Pass through here.
Pita hapa, pita hapa.
Pitia hapa.
Kuja hivi. Kuja hivi.
Pitia hapa. Sasa tuendelee. Timu ingine unaweka kijiko moja, mbili, unatoka.
Ukipitaga hivi hapa.
Tujipange na vijiko ni vingi. Vijiko ni vingi. Kimoja, viwili, vimoja, viwili, twende kazi.
Unaenda moja. Pita hivi. Pita hivi. Hivyo sawa.
Tuweke wimbo.
Pita hivi.
Geuka mbele.
Yale maliza.
Wacha ishe jo.
Wacha kwanza.
Ndio ivutwe.
Hapa kidogo. Pita hivi. Pita hivi.
Reverend.
Hapo. Hapo sawa.
Hello? Hello?
Sawa, hapa.
Tafuta kazi nyingine ya kufanya mama.
Uguo.
Tafuta kazi ya kufanya. Sawa.
Nisaidie ya msalaba hiyo mwenye ataekelea hapo. Patia wachungaji hapo. Wale wako tu waekelee tu. Asante. Haya. Baba Precious na Mama Precious. Baba Precious. Hiyo ni ya friends wale wasichana.
Wale wasichana.
Hii ndio ya family.
Wekelea tu hapa. Hapo basi.
Songesha. Haya. Kuna hiyo ingine ya round ya washike hiyo kubwa wakuje pole pole. Basi. Asanteni. Haya. Tusonge hivi, tufungue njia hawa wasichana wapate nafasi. Songa hivi. Ndio ule nani aekelee, ndio ule bishi yenyewe aekelee pale. Mwende tu pole pole. Hao wengine wapewe maua kila mtu. Haya, shikilia hapo. Leta huku. Kelea tu pole pole tu. Mwekelee. Pole pole tu. Okay. Haya, hiyo zingine tunaweza wekelea tu. Wekelea tu. Hapo wengine tunaweza dunga, alafu kisha mchungaji atufungie kwa maombi tuendelee. Na tukimaliza hapa tunaomba hivi, tutatoka sote nje ya gate ili tuweze kupangana vile watu watapokea
Missionary Dola tuombee ombi la kufunga, aombee safari na
Baba wetu na Mungu wetu uliyetupea huyu mmoja kwa muda ambao umetupea, twakushukuru kwa kuwa Mungu umemrudisha mavumbini mahali alitoka, ya kwamba Mungu utoe faraja, utupe Mwenyezi Mungu kukubali ya kwamba yameisha kwa ajili ya utukufu wako, vile ulisema tutarudi mavumbini mahali tumetoka. Asante Mungu kwa kuwa Mungu umetuweka vizuri kwa kipindi ambao tulimuona, tukijua kwamba mwili ni maua unanyauka, na hata hivyo tuweze kukubali kwa kuwa wewe unaitwa Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya wasichana wa Utumishi Girls na watu wa nyumba hii, wana kijiji, wachungaji na wote wale wamekuja kwa ajili ya utukufu wako. Tupe faraja na tupe Mungu ukubali kwa ajili ya yale ambayo yamepitia, na Mungu tufariji na neno lako, kwa kuwa Mungu unatupenda. Tunahitaji neema ambayo inatoka kwako, kwa kuwa unaitwa Mungu. Tuongoze na mipango yote ambayo tumebakisha, na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.
Kupanda maua nje ya gate. Watoto nje ya gate. Watoto nje ya gate. Gate, nje ya gate.
Pale usimame na Max.
Inua kichwa.
Sawa.
Iko sawa. Kama iko karibu hebu kuja na betri ziko ndani ya
Amelala.
Hebu izime wakishe mpaka yake. Nitacharge betri.
Foto yako iko wapi? 42 ndio.
Hiyo si simu yangu. Itakuwa.
Kidogo tu.